Jambo jingine la kimakosa ambalo hutokea ni taakhiru tazwiji albanati wal akhawat. Kuna jambo la kuwachelewesha kuwaozesha mabinti na maukhti wa Kiislamu. Watu wanacheleweshwa sana mpaka sasa mtu umri umeshapea, hata ule usichana sasa waondoka. Mwanamke ana age yake ambayo anapendeza kuwa mke, hata huyo mume atakayemuoa anamuona anavutia. Sasa watu wanamchelewesha binti au dada yao mpaka anakwenda anaanza kukongoroka, umri unamkimbia kwa sababu za kijinga tu. Wengine wanaangalia mambo ya ukabila kwamba ni mpaka aje mtu wa kabila lake ndio watakubali. Wengine wanaangalia vipato kwamba huyu je, mtu ana uwezo, ana pesa, huyo mume ana kazi ya maana, au ganga njaa tu. Wanaangalia mambo hayo. Wengine wanaangalia watu wenye nyadhifa, ana wadhifa gani katika mtaa, ana cheo gani, wanaangalia mambo hayo. Au kuangalia familia kubwa kubwa, huyo mume huyo anatokea kwenye familia gani bwana? Maana sisi ni watu wa mji, sisi ni alwatan, alwatan, sisi ni watu wa mji bwana. Mambo kama hayo wanawazuia mabinti zao na dada zao, mashangazi zao kuwaozesha mpaka umri wao unakwenda mbele kabisa. Haya mambo wameyakataza wanawachuoni, na shekhe wetu Samahatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullahu ta'ala aliwahi kutoa nasaha nzito sana kwa umma kwa kuandika barua maalum akiwanasihi mawalii, watu ambao chini ya familia zao kuna mabinti na kuna wanawake wa Kiislamu ambao wanawachelewesha kuwaozesha pasi na sababu. Sheikh aliandika barua nzito sana akiwakumbusha mawalii dhima yao kwa Allah azza wa jalla juu ya mabinti zao na maufti zao, akionyesha madhara ya kuwachelewesha wanawake wa Kiislamu kuolewa, akionyesha madhara ya namna Uislamu utakavyoharibikiwa kwa sababu ya wanawake walio majumbani pasi na kuolewa na mabinti walio majumbani pasi na kuolewa. Hili ni jambo lisilofaa vile vile.